Jamani, makofi tayari.
Nani anaweza kusomea hapa RSM?
Kamanda, uwepo wa kituo hiki katika manispaa yetu ya Mpanda kinaenda kuongeza tija sana katika utoaji huduma kwa wananchi wetu. Na kituo hiki kimekuwa kikisaidia katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kwenye eneo la kutoa huduma kwa upande wa mama pamoja na mtoto, lakini pia kuna maabara nzuri sana iko hapa, na hata wengine wamekuwa wakitoka hata kwenye vituo vyetu vya serikali wanakuja hapa hasa kwenye hilo eneo la maabara. Kwa hiyo kuna maabara nzuri sana, lakini pia wanatusaidia eneo la chanjo, chanjo zote ambazo zinatolewa katika vituo vya serikali na vituo vya watu binafsi, basi na hapa wamekuwa wakitusaidia sana. Kwa hiyo kamanda, tukushukuru sana kwa kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto za kiafya kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mpanda.
Hospitali hii tunaisimamia na ni lazima ionekane kweli ni hospitali au zahanati ya polisi. Nidhamu, usiri, huduma bora ni jambo la msingi sana. Usipofanya hivyo, tuko kwenye competition, tuko kwenye ushindani. Watu wako radhi waende kupata matibabu chini ya mti kuliko kuja kwenye zahanati yenu kama hamtakuwa na maadili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuonyesha kwamba hii ni hospitali ya polisi, hospitali yenye nidhamu, yenye usiri na huduma bora, utapata wateja wengi sana. Kwa hiyo niwatake na niwape maelekezo na sio afya usimamie hiyo, kwamba watu wamejitolea kuhakikisha tunajenga hii zahanati. Sasa iendane na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndiye anasimamia vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Isije ikawa dispensary yetu au zahanati yetu hii kikwazo kwa Watanzania, kikwazo kwa askari. Lakini la pili, kwa wananchi wetu wa Katavi, Mpanda, niwaombe sana tutumie hospitali yetu. Hii ni ya kwenu. Hakuna siku sio afya au RPC au mimi mwenyewe. Mimi nikistaafu na kwenda kwetu Butiama, siwezi kuondoka na hiyo hospitali. Hii ni hospitali yenu. Mkiona jambo sio zuri, tupate taarifa kwamba fande, hapa kuna mtendaji mmoja sio mzuri, ili sisi tuweze kuchukua hatua. Msikae kimya ikabakia kulalamika tu hospitali haitoe huduma. Ni vizuri tukapeana taarifa. Ukiona jambo linaenda ndivyo sivyo, sema jambo tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wa Mpanda, hiyo hospitali ni ya kwenu, tuitumie. Bahati nzuri nimeona tuna madaktari wa kutosha, na hata mafunzo saa hizo leo kwenye mafunzo kule tuna madaktari wa degrees holder wapo. Kwa hiyo wengine tutawaleta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu upungufu ambao tunauona sasa baadaye utakuwa ni neno, utabakia ni maneno, tutakuwa tumeshakamilisha hili.